Madalali wanaofanya shughuli zao katika maeneo ya Masaki na Oysterbay, Dar es Salaam wameiomba serikali iingilie kati kutokana na kuingiliwa kwa biashara yao na raia wa kigeni hasa wa China wanaodaiwa kufanya biashara ya udalali hapa nchini. Akizungumza na Swahilitimes, kaimu katibu wa madalali katika maeneo hayo, Ali Kasi, ameeleza raia hao wa kigeni husaidiwa na baadhi ya Watanzania wakiwemo madereva na wakalimani, jambo linalorahisisha shughuli zao.
Shida yetu sisi inayotusumbua ni kwamba wageni wameingilia hizi kazi ambazo sisi Watanzania tunazifanya, ikiwemo udalali na kazi nyingine, na imekuwa ni too much, yani mpaka tuna complain, maana yake ishakuwa too much, yani imezidi kiwango, na wamejaa Wachina wake kwa waume wanafanya hii kazi, yani wanawake kwa waume, tena bila kificho, bila kujificha, yani wana relax kama walivyofanya Watanzania hii kazi.
Mm. Mm. Mm.
Wanachukua madalali wa Kitanzania kama mimi, anaweza akanipigia simu, "My friend, I want to see house for lease or for rent or for buying."
Mm. Mm.
Okay, mimi naenda, mimi najua yule ni nani, ni mteja. Umeelewa vizuri?
Ndiyo, ndiyo.
Labda yule ambaye ushawahi kukutana naye ndo unajua huyu dalali, sababu kuna michezo unakuwa ushawahi kumuona kwa kuiona kwake. Sasa wale wengine ambao wageni na wakishakukuona huyo kajulikana sana, wanabadilisha, wanamtumia mtu mwingine, China mwingine yani.
Mm.
Na hii issue baadhi ya Watanzania wanatumika sana, yani ikimaanisha madereva, wakalimani wao, wanasheria wanatumika katika kufanya huo ulaghai, na vile vile wanawatumia mpaka labda hivi amekuja kwangu ameniambia yeye anahitaji namba ya anahitaji nimuoneshe nyumba zinazopangishwa mfano, namzungusha, anaangalia ile nyumba ambayo na anaweza kuambia hii nyumba mbaya hatuitaki, alafu ukakuta jioni kumbe yeye karudi pale kaongea na security, yani mlinzi wa getini, kampa 20,000 au 10,000, inategemea na mtu alomkuta hapo.
Mm. Mm.
Anachukua namba za mwenye nyumba, alafu anaongea na mwenye nyumba, kwa sababu mwenye nyumba anahitaji pesa, anaona sawa. Na hao wenzetu wanawawini wenye majumba, kwa sababu anamwambia mwenye nyumba, labda nyumba yako dola 5,000 kwa mwezi unapangisha, umeelewa? Yeye anamwambia mimi nakuja na mchina mwenzangu, mwambie dola 5,500, alafu hiyo 500 mwaka huu yote ya mwezi mwezi utanipa mimi, alafu mwaka ujao utaendelea naye na hiyo 5,500 utachukua wewe. Mwenye nyumba atakataa eh? Mwenye nyumba atataka kusikia kuna dalali wa Kitanzania alikuja na mtu hapa. Issue ndo hiyo, na wanaotoa namba ni walinzi wa mageti, wanaochiwa mageti na wenye majumba. Akija na 20,000 30, sometimes wanawatumia madereva wao wa China, wanatumia wanasheria wao, yani wanatumia wale Watanzania wa karibu waliowaajiri au ambao wako nao kufanya huu ulaghai. Yaani Masaki, Oysterbay na Mikocheni ndio sehemu ambayo ina shida sana kuelekea na Mbezi Beach.
Mhm. Okay. Mhm.
Ndio maeneo ambayo ndo kuna big property ambazo Wachina wengi ndo wanaozitaka.
Mm, ndiyo. Mm.
Sasa ndo sehemu ambazo zimekutwa na haya matatizo. Tena Wachina wake kwa waume, wake kwa waume na wasi, yani nafikiri wako wengi kuliko hata madalali wenyewe wa Kitanzania. Hatua tulizozichukua ni kwamba tulijaribu kuwafikishia baadhi ya viongozi hasa wenyekiti wa serikali za mitaa maeneo ya Masaki, Oysterbay na wale wenzetu wa Mikocheni wakajaribu kama walifikisha, lakini sisi tulifikisha kwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa Oysterbay na Masaki, tukafikisha, nikapata bahati ya kuongea na mheshimiwa waziri, nilipata namba yake, nikafikisha ujumbe kumweleza bwana, hali imekuwa mbaya ngumu huku, Wachina sasa hivi wamekuwa madalali, imekuwa kero, imekuwa shida, tunaomba atuombee kwa uongozi wa juu wa nchi ufanye hili jambo haraka iwezekanavyo kabla hapajaharibika, sababu mwisho wa siku Watanzania wataanza kuwafanyia vurugu hawa watu, na hiyo ndio kitu ambacho hatukitaki kitokee.
Yes. Kwa niaba ya waandaaji, naitwa Noreen. Kwa heri.